Mtazamaji, na leo hii tumefika hapa tena kwa baba yetu. Kama unavyomuona, tulikuja kumtembelea wiki iliyopita, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Ni mimi mtangazaji wako Epifania Joseph, mtangazaji wa kipindi cha Tuwasikilize kutoka VJD TV Online. Tuko hapa na mzee wetu ambaye alikuwa na uhitaji na bado pia ana uhitaji. Twende tukamsikilize na twende tukamkabidhi kidogo chochote tulichokuja nacho. Kama hivi hapa tuna sukari, tuna hivi hapa ulezi wetu huu hapa wa lishe, na pia kuna vitu vingine hivi ambavyo anaweza akamtumia labda kama ni mama au wadogo zetu huko watoto wakashindia. Ni hivi hapa ambavyo vipo humu kama unavyovitazama. Usitoke kwenye TV yako, usitoke kwenye simu yako, karibu uungane nasi mwanzo mwisho.
Asante sana.
Haya baba, vitu vyetu ni hivi hapa, vyovyote kidogo ambacho tumepata kwa watu wametuchangia kidogo kidogo, wametusapoti.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Haya, ubarikiwe sana na kidogo chochote ambacho ametoa kama kimchango chochote cha sabuni au chochote.
Amina. Barikiweni na nyinyi. Asante sana.
Haya, ubarikiwe.
Mwenyezi Mungu awabariki jamani.
Haya, ubarikiwe pia baba.
Asante.
Tutaendelea hivyo hivyo, kinachopatikana tutakirejesha kwako. Haya, karibu baba uweze kutoa neno la shukrani kwa hao watu waliochangia kidogo hicho chochote.
Asante sana jamani, mimi nashukuru sana, nashukuru maana kwa mtazamo wangu mimi sikujua kwamba mnaweza mkaniunganisha na wadau wenye moyo wa upendo, na mimi naweza nikasema toka nimepata matatizo haya nimekutana na mdogo wangu wewe nikiwa kwenye shughuli zangu za biashara zangu ndogo ndogo za ujasiriamali, lakini nafikiri uliguswa kwa namna moja au nyingine, ukaona kuna haja ya kuweza kuniunga mkono ili niweze kufikia labda malengo yangu, na malengo yangu makubwa ambayo nayatazamia, inahitaji kupata mtaji wa kuweza kulima. Maana hii biashara ninayoifanya ni biashara ambayo ni ya kuanza kumnyenyekea mpaka umnyenyekee mtu muombe. Maana sasa biashara kama biashara, mnajua biashara hata kama ni ndogo au ni kubwa, lakini kuna jinsi ambavyo unaweza ukashangaa unafanya biashara lakini isiwe na mzunguko wa kuweza kupatia kipato cha kuweza kukidhi mahitaji ya watoto.
Kabisa.
Kwa hiyo unakuta mpaka waanze kuongea na watu waombe, wakuunge mkono, wakusapoti na nini, pia nayo ni kazi kubwa. Kumshawishi mtu mpaka aweze kukusapoti inakuwa kidogo ni kazi ambayo kidogo ina ugumu wake hapo ndani yake. Ni kwamba tu mtu huwezi kujua, lakini ni kazi ambayo ina ugumu wake kwa namna moja au nyingine, mpaka umshawishi mtu aweze kukusapoti na nini na nini na nini na nini. Lakini kuna kazi ambayo unaweza ukaifanya na kidogo ukawa unapata uafueni fulani katika ule utendaji wako. Mfano, mimi katika idea yangu, mimi ninapenda sana shughuli za kilimo, napenda sana kazi ya kilimo. Pamoja na nimesha katika mkono wangu, mke wangu amekatika mkono, lakini mimi nina bezi sana kwenye kilimo, maana ndio kitu ambacho kidogo kinaweza kisiumize akili yangu, kwa sababu unajua kilimo kama kilimo, mradi uweze kukidhi mahitaji yale ambayo yanayohitajika kwenye ule mmea utakao buni kuulima, aidha labda ni tikiti, aidha labda ni mahindi, aidha labda kama ni nyanya. Umeona eh? Jinsi utakavyohudumia ule mmea ndivyo utakapokupa uzalishaji, na kidogo ni kitu ambacho kidogo kinaweza kukuinua, kwa sababu hata serikali pia inasisitiza kwenye swala la kilimo ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo ndipo ambapo mimi nimeona kulingana na hali yangu kidogo nilionayo, ninaweza nikajiingiza kwenye swala la kilimo endapo nitapata sponsor, nitapata watu wa kuweza kunisapoti, nikapata mtaji, nikapata labda pampu kama nilivyowaambia mwanzoni ule mlipokuja wadogo zangu, nikapata pampu, nikapata na zile nani hii ile flexible zake zile, basi na kamtaji kidogo ninaweza nikaingia nikaenda kwenye swala la kilimo moja kwa moja, nikajikita kwenye swala la kilimo kwa sababu nina watoto.
Na kijana wangu ambaye anahitaji aende chuo, ila uwezo sina. Anatakiwa anamaliza form 4 mwaka jana, anatakiwa aende chuo, sina uwezo wa kuweza kumpeleka chuo, na mdogo wake ambaye yuko kidato cha tatu, unaona, na wengine wadogo zao wako wadogo wadogo. Kwa hiyo wale wote wananitegemea mimi. Kwa hiyo nilichoona kwenu mlichonifanyia uungwana wa kibinadamu, mmeweza ku survive huku na huku, mkaweza kunitoa kunitangaza huku na huku, kuweza kuona ni jinsi gani naweza nikapata sponsor kwa namna moja au nyingine. Mi naona kwa huu mwanzo ambao mnauona mimi, ninaamini kwamba kwa jitihada zenu Mwenyezi Mungu anaweza akawabariki. Siku moja nikaona miujiza imetokea kwangu kutokana na nyinyi wadogo zangu.
Amina sana.
Maana unajua binadamu unaambiwa unaweza ukasaidiwa na mtu ambaye hukutazamia. Wako watu wenye uwezo mkubwa sana, lakini nikiwaangalia nyinyi kulingana na hali yenu, nikiwaangalia ni watu ambao mnaweza mkanisaidia hata pamoja na labda hamna fedha, lakini mkaweza kunitangaza kwa ndugu jamaa na marafiki. Maana ndugu yako ni yule anayekusaidia pale unapokuwa na shida. Unaona eh? Mimi sijawahi kuona ndugu yangu yoyote yule akanisaidia kitu tofauti na mdogo wangu mmoja ambaye ni mchungaji, aliweza kunishirikisha kwenye baadhi ya makanisa baada ya mimi kupata matatizo ya ajali, na yule mdogo wangu aliweza kushirikisha waumini wa kanisa lile alilokuwa analisimamia, wakaweza kunisaidia mahindi. Kipindi hicho mahindi sado ilikuwa ni shilingi 5,000 na hela, lakini nilishangaa mdogo wangu yule aliweza kufanya kile ambacho nilichokiona kwake. Ni mtoto wa baba yangu mdogo, kwake ni hapa, kwetu ni hapa. Aliweza kunisaidia sana kwa kipindi hicho tulipopata matatizo, lakini toka wakati huo sijawahi kupata msaada mwingine wa namna yoyote ile. Kuna redio ambayo nayo ilinisaidiaga tu, wakachukua hela yangu shilingi 50,000, nikaomba huku na huku nikapata 50,000, wakasema kwamba watanirusha kwenye kipindi, lakini matokeo yake hakuna kitu chochote ambacho tulichofaidika nacho. Lakini mimi nawashangaa nyinyi wadogo zangu mmeweza kujitoa baada ya kuniona nikiwa nahangaika kwenye shughuli zangu huku na kule, ukanionea huruma, ukaona kakaangu, ngoja babangu, ngoja niweze kukutembelea, niweze kujua mazingira yako unayoishi. Mimi nashukuru sana. Hata hiki kidogo ambacho ninachoona umeniletea mimi kwangu ni kikubwa, kwa sababu wewe unaona ni kidogo, lakini kwangu mimi ni kikubwa sana, kwa sababu jitihada zenu ni jitihada zenu.
Amina sana.
Mimi nashukuru, niwashukuru wale wote ambao wamejitolea. Mwenyezi Mungu atawarejeshea kwa namna ambayo hawawezi kujua, maana Mungu wa mbinguni anaona pale alipotoa mtu yoyote alipotoa kwa ajili ya kunisaidia mimi na familia yangu. Mwenyezi Mungu awatazame.
Amina sana. Ndio kama umemsikia baba yetu hapa alivyoweza kuzungumza, anawashukuru wote walioweza kuchangia hiki kidogo tulichopata kukileta hapa. Wabarikiwe sana na Mungu aendelee kuwabariki. Bado unaruhusiwa kuendelea kuchangia mpendwa, kwa chochote utakachoguswa, chochote tunapokea na tutakirejesha hapa kwa baba yetu. Mbarikiwe sana mlioweza kutoa. Mungu awabariki pale mlipotoa, wazidishie tena. Asanteni, tukutane kipindi kingine.